Tunamshukuru Mungu, barabara nzima tulikuwa tuko salama na sasa tumefika nyumbani. Tumekutana na jamaa, ndugu na familia pamoja na watoto wake. Tunawaombea kwa sababu ni wakati mgumu haswa kwa watoto pamoja na mume. Pole.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Adibeti.
Wewe ni mtoto wa nani?
Watungu.
Mtoto wa marehemu.
Ndio.
Wewe ni mtoto wa ngapi?
Wa pili.
Pole sana. Mkubwa wako yuko wapi?
Yuko shule.
Hajaweza kuja?
Ndio.
Anasoma wapi?
Arusha.
Wewe unasoma wapi?
Kama.
Wewe unasoma darasa la ngapi?
Form 3.
Pole sana.
Asante.
Na mdogo wako anasoma wapi?
Hajaanza shule.
Pole. Haya, nenda kamwangalie mamako, kampokee mama. Basi mtazamaji, kama unavyoona ni huzuni, huzuni kubwa sana, lakini yote kwa yote tunamwachia Mungu kwa sababu yeye ndo aliyepanga iwe hivi. Marehemu Magdalena alikuwa na mtoto mkubwa ambaye anasoma Arusha, lakini hajaweza kuja kumzika mama yake, na hatujajua ni kwa nini, labda ni kwa sababu msiba umetokea ghafla na pia na uchumi. Tunamwombea sana mtoto kule alipo, Mungu aendelee kumbariki na aweze kuendelea na masomo yake vizuri. Lakini tutauliza kwa nini hajaweza kufika ili tuone kama tunaweza kumleta angalau aone kaburi la mama yake. Tuko kwenye msiba hapa ni Shinyanga, sehemu moja inaitwa Mipa kwa wale ambao wanapita hii barabara kubwa. Tumefika, tunamshukuru Mungu, tunaendelea na masuala ya ibada ya kumsindikiza mwenzetu, lakini pia mama wa watoto, na siku ya leo tumemrudisha. Kama utakumbuka mtazamaji wetu, tulikuja kumchukua, tulimchukua lakini hatukumchukua hapa. Tulimchukua kwa dada yake ambaye ni pacha mwenzie, ambaye alikuwa akiugulia kule na hali yake hakika ilikuwa ni mbaya. Lakini tulipowasiliana na uongozi wa Bugando walisema mleteni hivyo hivyo. Hata kama amezidiwa anatakiwa ahudumiwe na madaktari. Hata kama Mungu atamchukua basi amchukue akiwa yuko na madaktari, na hakuna haja ya kumkatia tamaa. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake libarikiwe. Tunaendelea.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Kando ya maji ya utulivu uniongoza, unihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Kando ya maji ya utulivu uniongoza, unihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki.
Mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, ndio tunaendelea na ibada ya kumsindikiza mwenzetu Magdalena ambaye amezikwa kwenye familia ya mme wake ambaye hapa ni ukweni. Tumeambiwa hapa ni ukweni na ndipo alipopumzishwa. Hakika tulimchukua dada huyu, huwezi kumtizama mara mbili, lakini leo amefariki. Tumeona watu wengi wamejitokeza. Tubadilike binadamu, tupendane tukiwa tuko hai. Lakini namshukuru sana dada ambaye alitukutanisha na familia hii, japo kweli tulimkuta akiwa na hali mbaya kabisa, lakini kwa vyovyote vile, hata kama ni mzazi wako, ni ndugu yako, ni jamaa yako, ni mtoto wako, ni mke wako, ni mume wako, anapokuwa hali yake ni mbaya, kuna umuhimu wa kumpeleka hospitali. Hata kama unajua anakufa kesho, lazima afie kwenye mikono ya madaktari wakiwa wanamhudumia. Ndivyo ambavyo tulifanya, japokuwa kuna watu wengine walikejei, kwa nini unamchukua huyu, anaonekana atakufa tu. Hata kama atakufa, lakini afya akiwa ndani ya huduma. Na huyu marehemu Magdalena alifariki alipotoka kwenye upasuaji wa titi lake ambalo walimuondolea ile nyama yote, lakini hakurudi tena. Niko na dada ambaye yeye ndo alituleta hapa na alitufahamisha na familia hii, lakini pia yeye ndiye aliyetukutanisha na familia ya Ana ambaye bado yuko hospitali ya Rufaa Bugando akiendelea na matibabu. Mami, poleni.
Asante sana mama.
Tunasikitika, tuko pamoja nanyi na tumeweza kujitahidi kwa kadri ya uwezo wetu, kwa sababu ukweli Magdalena hakupata michango kama ambavyo tumezoea. Kwa hiyo tulitoa pia hela ambazo ni za watoto wetu, tumesaidiwa na marafiki kama unavyoona, wengine wametusindikiza ili tuweze kuja tu kumaliza msiba huu. Lakini pia tunawashukuru sana hospitali ya Rufaa Bugando. Tunamshukuru Waziri wa Maendeleo ya Jamii Dr. Dorothy Gwajima kwa jinsi ambavyo amekuwa akishirikiana nasi, na siku ambapo aliona hii picha ya marehemu alisema mpelekeni hospitali, hata kama amezidiwa anatakiwa bado kupata matibabu. Kwa hiyo dada, tunakushukuru, endelea kuwasaidia, wasaidie tu kwa namna nyingine. Ukikutana nao kuna wengi ambao tunafanya hii kazi, unaweza ukawapigia yoyote, au unaweza ukapiga kwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya wa hapa sijui ni nani, lakini unaweza ukampigia mkuu wa wilaya yoyote unayemfahamu, hata kama ni wa Misungwi, hata kama ni wa Kwimba, wewe mpigie tu. Hongera sana. Hebu tukumbushe majina yako.
Ninaitwa Renata Mpongano, alafu naomba nikukumbushe kitu. Unajua kutoa huduma ni swala la kimungu, ni Roho Mtakatifu anakuongoza. Kwa hiyo siwezi nikapeleka mgonjwa Misungwi wakati nitakuwa nimeelekezwa nimpeleke kwa Flora. Unaona, endapo nitaelekezwa Misungwi, nadhani nitampeleka Misungwi na atapokelewa vizuri sana Misungwi. Mungu akubariki Flora, akubariki na akubariki, akubariki mpaka, kwa sababu umemtetea mdada, umemtetea, alikuwa amekata tamaa, anaona anakufa lini. Umemfanya afe akiwa anaingia sieta, anameza dawa, anameza maziwa, anapata furaha. Mungu akubariki sana. Akubariki sana, usituchoke hata kama utasikia. Yaani Bwana, hata salamu tu usituchoke Bwana, sisi tunakupenda sana. Nikwambie kitu, hamna kitu umeni inspire kama kumvalisha lile shela. Sawa, shela nimechukulia, wengi huwa wanavalishwa. Yesu wangu ulivyompa lile ua akalishika. Lile ua mimi nimeshika kwenye harusi yangu. Flora umempa Magdalena akalishika kwenye umauti wake. Yaani sijui nieleze nini nilivyofurahi kwa kweli. Namshukuru Mungu, namshukuru Mungu. Kulwa nampenda, sijatoka
Ni kawaida, hivyo ni vya kawaida. Shukrani, tunaendelea.
Marehemu alifunga ndoa ya kimila mwaka 2001. Marehemu alibarikiwa kupata watoto watatu na wote ni wa kiume. Ugonjwa. Marehemu alianza kuugua mwaka 2017 kwa kuvimba titi na hali yake iliendelea kuwa mbaya hadi mwaka 2021. Baada ya vipimo katika hospitali ya Bugando, marehemu aligundulika kuwa ana saratani ya titi. Matibabu. Marehemu aliendelea kupata matibabu katika hospitali ya Rufaa Bugando kuanzia mwezi wa 10 mwaka 2021. Marehemu alilazwa katika hospitali ya Rufaa Bugando tarehe 11 mwezi wa kwanza mwaka 2022 na tarehe 19 mwezi wa kwanza mwaka 2022 alifanyiwa upasuaji wa titi chini ya mfadhili wake Dr. Flora Lauwo, mkurugenzi wa Jitetee Foundation. Mauti ilimkuta tarehe 19 mwezi wa kwanza mnamo saa 3 za usiku. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake libarikiwe. Amen. Hiyo ni historia fupi ya marehemu.
Kwa majina ninaitwa Dr. Flora Lauwo. Mimi sio daktari wa binadamu wa kuchoma sindano. Mimi ni daktari ambaye nimetunukiwa tuzo ya udaktari kwa sababu ya kazi ninazofanya.
Hata nyie mlioko hapa, ukiona umepata kipele sehemu yoyote ya mwili wako, usikitumbue na kukamua majani kuweka. Angalia Magdalena ameugua miezi mingapi? Tangu mwezi wa 11, leo ni mwezi wa kwanza amefariki. Lakini angepata matibabu mwanzoni, saratani inatibika. Sio kila kipele ni jipu, sio kila kipele ni uvimbe wa kawaida, sio kila kipele ni kulogwa. Yaani unachokiona chenye dalili za kipele usichokielewa kwenye mwili wako, hakikisha unakimbilia hospitali. Tuna mgonjwa mwingine tumemchukua hapa jirani, panaitwa Ungumalwa. Tumemchukua anafanana hivi hivi na Magdalena, yuko Bugando na hali yake pia ni mbaya kama alivyokuwa Magdalena. Kwa hiyo ninawapa pole sana wafiwa, ninawapa pole sana watoto wa marehemu, nawapa pole sana wote ambao ni majirani, marafiki, jamaa wote, nawaambia poleni sana. Lakini kingine nasema Magdalena aliniambia ndugu zake walikuwa wamejitahidi sana. Tumechukua wagonjwa wengi sana ambao wana matatizo ya saratani. Saratani ambazo ni vidonda vikubwa, aidha titi, mguu, kichwa, mdomo, pua, yani wagonjwa wa hivyo. Hata huyu tuliyemchukua hapa Mipa, ukiwa unatokea kule ng'ambo unaanza kusikia harufu ukiwa hapa kabla hujamfikia. Na tuliyemchukua Mipa alikuwa anatoa funza kabisa kwenye titi lake Ungumalwa. Huyu tuliyemchukua hapa Mipa ambaye huyu ndiye pacha wake. Huyu dada amemuuguza pacha wake, hatukukuta uchafu wowote kwenye kile kidonda. Japokuwa pia ana maisha magumu, lakini alikuwa akimsafisha, hatukumkuta huyu dada akiwa anatoa harufu. Natamani mjue picha ya kile kidonda alichokuwa nacho. Ilikuwa ni titi limetoka limening'inia mpaka hapa, halafu limekatika katika kama nyama, kiasi kwamba angepita siku moja hajamuosha angetoa funza. Lakini alipambana naye mpaka ameenda hospitali, amepambana naye, hakumuacha. Na mgonjwa wa saratani ni mkali kama pilipili, anamtukana lakini anajua tu ni maradhi. Kwa hiyo naomba Mungu awabariki sana wewe na familia yako. Pole sana kwa kumpoteza pacha mwenzio. Ni ngumu sana kupoteza pacha, haswa ambao wametoka wanafanana kama huyu na huyu marehemu. Kwa hiyo ninawapa pole sana, poleni sana.
Sina cha kuwapa, inatoa shukrani. Asanteni sana. Karibu. Wakati wa kumaliza ibada hapa, tutafika nyumbani kupata maji kidogo wote tuliofika hapa. Sina mengi. Tumsifu Yesu Kristo.
Raha ya milele umpe Bwana.
Na mwanga wa milele.
Dada yetu Magdalena apumzike kwa amani.
Amen.
Raha ya milele umpe Bwana.
Mwanga wa milele.
Dada yetu Magdalena apumzike kwa amani.
Amen.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Ndio tumefika mwisho wa maisha ya Magdalena, na hapa ndipo tulipompumzisha nyumba yake ya milele. Pole sana dada.
Asante dada.
Tumempumzisha pacha mwenzio na sasa hautomuona tena, lakini tunakuomba uendelee kumwombea. Amini kwamba ipo siku utakutana naye.
Amina. Ni wote mlionisaidia kufikia mpaka tumemzika dada yangu. Nasema asanteni sana. Asante, asante sana. Shukrani.
Pole sana. Sasa wewe ndio ulikuwa unakaa naye pamoja na alikuwa analea watoto wake yeye mwenyewe. Sasa watoto wake watabaki wakilelewa na nani na watapata msaada gani?
Marehemu aliniambia watoto hao niwalee mimi. Mimi nikamwambia haya. Nikamwambia na Dr. Flora amwambie watoto wangu awasomeshe wamalize shule.
Pole sana mtazamaji. Hata mimi aliniambia ninawaonea huruma sana watoto wangu, na tamani ningeendelea kupambana jinsi ambavyo nilikuwa nalima niwasomeshe watoto wangu wamalize. Alikuwa anafanya biashara gani?
Alikuwa mkulima, alikuwa analima, ndo akilima anauza mpunga, ndo anasomesha, anauza, anaenda mtoto shule.
Na ana watoto wangapi?
Ana watoto watatu.
Tutajitahidi pale ambapo tunaweza kukusapoti angalau hata kwa madaftari, kwa chochote ambacho tunaweza, ili watoto waweze kuendelea na masomo.
Haya, asante.
Pole sana kaka, pole sana, Mungu akubariki. Ni wanaume wachache ambao wanaweza wakakaa na mgonjwa ambaye alikuwa na kidonda kama marehemu.
Bahati nzuri katika maombi, yani nikawa naomba kama Mungu light angetusaidia kupata mtu wa kuweza kutusapoti, kutufikisha huyo kwa kipenyo tu hichi tulichobakiza, ili kuweza kumuokoa huyu nani shemeji yangu, ingekuwa right. Kwa maana nilikuwa sina nguvu yoyote ile ya kushika popote pale, kwa maana nilikuwa Ishiwa. Lakini kwa mapenzi ya Mungu, Mungu akajibu na niliamini.
Pacha, hatujamuona mme wake, yuko wapi?
Mume wake yumo ndani.
Kwa nini yuko ndani?
Mimi hata sielewi, nimeambia kwa nini yumo ndani huyu. Ninashangaa jibu hawaniambia wako. Lakini yumo ndani.
Kwa nini hajaja kumzika mke wake?
Mimi sijui kwa nini hajaja kumzika. Sasa anapoacha kuja kumzika, majibu sasa ndo najua, kwa sababu alipokuwa bado amenyamaza, alipokuwa bado anaumwa, alikuwa hataki kumhudumia kitu chochote. Alikuwa anasema huyo ni wakufa tu. Kwa hiyo sasa hivi ndo nashuhudia kumbe kweli alivyokuwa anaongea, kumbe kweli hata dakika hata kumsindikiza tu dadangu anashindwa hata kutoka. Haya.
Amini kwamba huyu ameenda akiwa mikono salama, ameenda akiwa amesamea, ameenda akiwa yuko safi kabisa. Ye kama amekaa ndani na hajaja kumzika mke wake, hili kwenu nyie mnalichukuliaje?
Kwa kweli kwetu limelia vibaya. Na sababu ushirikiano haupo mpaka kuzika.
Walikuwa wamefunga ndoa?
Hamna.
Sasa kama walikuwa hawajafunga ndoa inakuwaje anazikwa? Kwa ndo mila na desturi.
Ndio mila.
Okay, kwa maana hiyo tumezika, yuko ndani, hajatoka ndani. Hii inaleta dalili gani?
Inaleta picha mbaya sababu sasa inaleta tuelewi sasa, inaleta tuseme nini sasa? Utengano sasa.
Mtazamaji, hii inaumiza. Hakika na sisi tumejaribu sana kuongea naye, tumejaribu kumuona lakini hatukufanikiwa, tukaambiwa yuko ndani na hajaweza kutoka. Tuendelee kuwahudumia watoto waliobaki kwa chochote kidogo tutakachokuwa tunakipata, tutakuwa tunaendelea kuwahudumia watoto hawa. Na huyu ni mtoto wake wa kiume. Pole baba.
Asante.
Umepungukiwa nini sasa shule?
Hamna kitu.
Vitu vyote unavyo?
Ndio.
Nani alikununulia?
Baba.
Okay, basi muendelee kumshirikiana na baba ili aweze kuendelea kukununulia vifaa vya shule, sawa?
Ndio.
Poleni sana.
Asante.
Boy, boy pole. Unaitwa nani?
Edwin.
Edwin, mama yuko wapi?
Mm.
Hmm?
Mm.
Wapi?
Mm.
Umo.
Mm.
Nani amemweka umo?
What?
Kwa nini wamemweka mama umo?
Mm.
Hmm?
Do.
Ulivyofunga shule Disemba, kwa nini kwenda kumuona mama?
Tuambie tusije.
Nani alisema msiende?
Yeye.
Yeye alisema msiende?
Ndio.
Kwa nini kaka yako hajaja kumzika mama yenu?
Yeye yupo mbali.
Na baba?
Yupo.
Mbona hatujamuona?
Yupo hapa.
Yuko wapi?
Huko.
Wapi ndani?
Hapa ndani.
Yuko ndani.
Ndio.
Kwa nini hajatoka kumzika mama yenu?
Sijajua.
Eh?
Sijajua.
Pole, sawa. Yule ni baba, labda machungu yamempata makubwa zaidi akashindwa kutoka. Kwa hiyo uendelee kumheshimu baba, sawa?
Ndio.
Mtazamaji, inauma sana. Inauma. Edwin anakwambia mama yangu yuko huko. Nani amemweka? Wale watu wamemweka. Mama ameenda wapi? Amekufa. Mama atarudi? Ndiyo atarudi. Inauma kama kidonda. Mtazamaji, kabla hatujaondoka, tumepata bahati ya kukutana na mwenyekiti wa kijiji hiki.
Kwa majina naitwa Kastori K Seni Karumbete, jina kubwa, mwenyekiti wa kijiji cha Mipa.
Poleni na msiba. Mwenyekiti, tulikuja tukamkuta dada huyu anaumwa na mwingine tena yuko Ngumalwa na mwingine tumeambiwa yuko tena hapa hapa. Nyie kama wenye viti mnafanyaje kuhakikisha wanakijiji wenu, sio wenzenu sasa, wanakijiji wako, kwamba wanapata huduma pale inapokuwa inastahili?
Sisi jitihada tunazozifanya, kwanza tukiona mgonjwa kama wa hali kama hii, tunahimiza aende hospitalini kwenda kupimwa. Hata huyu alikuwa ameenda kupimwa, ila jitihada za madaktari waliomfanyia utaratibu katika hospitali ya rufaa ya Shinyanga hawakufanikiwa, akarudi tena nyumbani. Ndio bahati nzuri shirika kama lenu likapatikana, ndio mkamchukua kwenda kumsaidia kwa mara ya mwisho katika kijiji cha Mipa. Bahati nzuri waga tunakaa serikali ya kijiji, wenye viti wa vitongoji ambao ni wenye viti wa mtaa, tunajitahidi kusema magonjwa makubwa kama saratani, magonjwa makuu kama kifua kikuu tunayatangaza kwenye serikali ya kijiji.
Tayari kwa kuyatolea taarifa kwa ngazi ya wilaya.
Lakini mwenyekiti, hapa tumezika marehemu Magdalena. Kwa nini mme wake hakutoka ndani kumzika mke wake?
Mila na desturi za Kisukuma, mtu akifa akiwa hana dini waga anawekwa ndani kwa ajili ya kufanyiwa mazindiko ya Kisukuma, ndio maana yuko ndani. Akifanyiwa mazindiko yake anatolewa nje tayari kwa utaratibu mwingine wa kufanya shughuli za kijamii.
Ah, kumbe kuna mazindiko. Kwa hiyo akitoka kuja kuzika na hajafanyiwa yale mazindiko kinaweza kikampata nini?
Taratibu za mila na desturi za Kisukuma, anaweza akawa mwehu au akapata tatizo jingine la kuchanganyikiwa kwa sababu amekufa mke wake.
Okay, basi mtazamaji, umemsikia mwenyekiti kidogo ametufungua sasa kwamba akifariki mke ambaye hajafunga naye ndoa na hawana dini. Kwa nini hawana dini?
Yeye alikuwa na dini huyu Magdalena. Mwanaume alikuwa hana dini, lakini walikubaliana wakafunga ndoa ya kimila. Walikuwa hawajafika kanisani kufunga ndoa ya kikanisa, ndio maana hata mapadi walikuwepo, lakini hawakuweza kuendesha misa.
Lakini unasema yeye alikuwa na ndoa ya kidini. Kwa sababu yeye alikuwa na ndoa ya kidini haruhusiwi kuzikwa na ibada ya kabisa kamili kwa sababu alikuwa hajafunga ndoa.
Haruhusiwi kidini ya RC.
Aha. Oh, tusijaji sana kila mila, kila kabila na mila yake, kila dini na taratibu zake. Hatuna la ziada, tunaomba tuwashukuru wale wote ambao wameungana nasi kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha Magdalena anapata matibabu. Japokuwa Mungu amempenda, lakini amempenda akiwa yuko kwenye matibabu, akiwa yuko kwenye huduma. Tunawashukuru sana uongozi wa hospitali ya Rufaa Bugando. Tunamshukuru sana dada yetu Dorothy Gwajima, waziri wa maendeleo ya jamii. Hakika alipoiona picha ya Magdalena aliniambia nenda kamchukue na umpeleke hospitali, hata kama ni wakufa aende akafe akiwa kwenye mikono ya daktari. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake libarikiwe. Ulikuwa nami Dr. Flora Lauwo nikiwa na crew nzima ya Nitetee Foundation, lakini nawashukuru wale wote walioongozana nasi kutusindikiza leo kumsindikiza Magdalena siku yake ya mwisho. Namshukuru sana dadangu Mariam, namshukuru Ana Kio, namshukuru Rehema, namshukuru sana pia Malongo, namshukuru Munisi, nawashukuru wote, nashukuru madereva ambao wameweza kuendesha magari na tumefika hapa salama salmin. Nakushukuru sana Happy, kazi yako ni njema, Mungu aendelee kukubariki. Asante sana.